Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Lukamba kamjibu mke wake bwana.
Vita ni vita.
Lukamba kamjibu mke wake ambaye ni Shumimi, ex mke wake, mzazi mwenzake huyo.
Okay.
Jamani, kuna vita hapa imeweza kutokea bwana, vita ya maneno kwenye peji ya Lukamba, na hii hapa hivi ni baada tu ya Lukamba kuwa amesema kwamba toka yeye amepata akili yake timamu, Diamond ndo alikuwaga mtu wa kwanza kumnunulia birthday kwenye kumnunulia cake kwenye birthday zake, lakini Cecy ndo amekuwa mtu wa pili kwenye maisha yake kumnunulia keki kwenye birthday yake.
Sawa.
Anasema kwamba naweza nikasema kwamba Mungu kanipa mwanamke wa kufanana naye.
Sawa.
Baada ya kusema hivyo, Lukamba mkali wenu akaja akasema hivi, kwa hiyo usiniambie kwamba Shumimi, yani mama Imran, hajawahi kukununulia keki brother.
Mpaka umefikia hapo.
Toka umeishi naye, umepata na mtoto, mtoto amekuwa, ameanza mpaka shule, hajawahi kukununulia keki
Ukazaa na mtoto. Hajawahi kufanya chochote. Sawa. Kwamba hata siku moja kwamba mume wangu leo ni siku yako kumbukumbu ya kuzaliwa, afu kibaya zaidi sasa wanashare siku moja.
hata siku moja.
Kwa maana yake kama ni sisi anaweza kutengeneza keki, basi anatengeneza na mume wake kwamba ni siku ambayo tunashare wote siku moja. Kwa hiyo sasa mambo kuja shangaa na poteana.
Alafu cha ajabu zaidi hata hawajajiposti.
Sasa nani amposti mwenzie sasa tena wakati ashaachana? Hawezi, wakaweza kufanya hivyo. Kila mtu ana maisha yake.
Sasa bwana Shumimi akaja akamjibu mkali wenu kwa kumwambia ndio, sijawahi kumnunulia keki, na sio keki tu, hata kumlipia kodi na kumlea sijawahi pia.
Sawa?
Sasa Lukamba baada ya kuona hivyo akacheka sana. Baada ya kucheka, kuna huyu hapa mtu kwanza aliingia hapa katikati hapa. Aliingia hapa katikati hapa akamwambia kwamba jamani huyu Shumimi anampiga dongo Cecy kwamba anamlea nani?
Kamba.
Anamlea Lukamba. Unaona? Sasa Lukamba akaja akamjibu huyo aliyesema kwamba Shumimi anampiga dongo Cecy. Lukamba akaja akamwambia kwamba nikwambie tu kitu kimoja, penzi bila pesa haliendi, na nanilea haswa mtoto nitake nini tena, baba wa watu mimi
Sawa? Sawa? Kwamba penzi bila pesa haliendi, halijalishi kwa mwanamke au kwa mwanaume.
haliendi.
Of course bila pesa hata mahaba hayapo.
Na anasema huyo Cecy ananilea haswa, nitake nini mtoto wa watu mimi.
Ananilea haswa. Sawa? Enjoy baba. Kula maisha. Hatari mno.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Shumimi asante mama. Anasema kwani yeye si mwanaume, majukumu yake ni yapi?
Okay.
Kwa sababu kwamba hapa wakubwa tumeelewa kwamba hata kodi uliwahi kumlipia ila anajisaulisha. Mwingine anasema kwamba Shumimi wa mlalo mwenzangu na maneno. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema Shumimi wewe unaonekana kwamba wewe uonekani wa muhimu, si ukumlea huyu kwamba si ukumlea huyu analea, lakini angefanyaje kama akuwa nacho? Kwamba lakini ungefanyaje kama hukuwa nacho? Anasema kwamba wanaume wa siku hizi bwana ni kiboko kweli kweli. Kwamba Shumimi haonekani wa muhimu kwa sababu,
Hakumlea, hakumpatia vitu ambavyo alikuwa anavitaka.
lakini hapo namwambia ungefanyaje sasa?
Ungefanya wakati ulikuwa hauna. Kwamba labda alikuwa anatamani kununuliwa hadi nguo, chakula, mwanamke alipe bills.
Sasa si Lukamba lakini afanya kazi au?
Yeah, anafanya sasa inategemeana. Alafu ni mwigizaji, anaigiza.
Yaani mahela anaingia huku na huku.
Yani ana vitu vingi sana ambavyo cycle yake inaweza kuwa inamuingizia pesa, lakini pia usijua huenda ni maneno ya watu kwamba analipiwa kila kitu. Huenda. Tusiongee sana, wenyewe ndo wanajuana.
Huyu hapa akaja akasema Lukamba, haya babu wa watu, enjoy life is too short bwana. Mwingine asa kwamba da, I feel you Shumimi, I feel you. Usibishane na wenda wazimu, kwani keke kitu gani bwana? Si tunachojua umemleta Imran duniani, inatosha, ndo kitu kikubwa kuliko hizo ice sugar.
Okay? Kwamba as long as ulimleta Imran na anaitwa baba fulani sasa hivi, lakini wanasema kwamba huyu mchizi ana watoto watatu.
Ana mtoto mwingine tena.
Yaani ukimweka na Imran ana watoto watatu, ana mwanamke, ana mzaa watatu.
Sio wawili.
Sasa kipindi cha nyuma nani huyu Shumimi aliweza kuelezea kwamba kwa nini usiende kumsaidia yule mtoto wako wa sehemu fulani na yule mtoto ambao umemtelekeza tena sehemu fulani. Kwa hiyo inaonekana mwamba kidogo anapenda sana bebes, ndio maana na watoto pia nao wengi. Jambo kawaida tu jamani, maisha ndio haya haya.
Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema, oh, Shumimi kunywa Savana hapo nitakulipia, wewe ni mwanamke na nusu.
Wewe ni shujaa, shujaa wetu wa siku, wa wiki.
Kwa nini sasa? Ni ushujaa wake kwa
Labda kuja kucomment hivyo kumwambia kwamba ndio sikuweza kumlipia wala pango wala mahitaji yoyote wala keki sijawahi. Kwa sababu ni mwanaume inatakiwa uwajibike kwa yote hivyo.
maana yake amemwona shujaa kwamba ni kweli mwanamke utakiwi kuwa unahudumia mpaka mwanaume.
Kuwa mnyonge kiasi hiko unaanza kumhudumia mwanaume wako sio poa.
Kwa sababu kwamba Shumimi, wanawake wakipata hubadilika sana. Unavumilia wewe mtu kwamba unavumilia wewe kwamba Shumimi, wanaume wakipata hubadilika sana. Unavumilia we mtu hana kitu, akipata malipo yake ni haya. Ipo siku Mungu atalipa machozi yako, mwacha jisheue. Ipo siku umuhimu wako atauona.
Kwa hiyo wanaamini kwamba Shumimi ameandika akiwa analia machozi.
Yeah.
Kwa machozi Mungu atalipa machozi yake.
Alafu pia wanasema eti kwamba nanili Shumimi alianza na Lukamba zi.
From scratch tunasema sisi wazungu. Yaani 0 0.
Sasa Lukamba akaja akapata mpaka kazi, akafanyaje wako na Shumimi. Lakini baada ya kupata sasa kipunga nini uhakika wa maisha, akampiga chini. Yaani mikakati ikawa ni mingi.
Lakini huwezi jua sababu ndugu yangu. Kwa sababu kwa mlaumu mwanaume kumbe mwanamke, kwa sababu Lukamba sasa mimi nikisema nifunguke yote yule mwanamke alikuwa anaifanyia hapa tatosha. Kwa sometimes ni kumsitu kwa sababu ni mzazi mwenzangu. Kwa hiyo inaonekana kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Sometimes pia unajua wanaume hatupendi kudharaulika kiukweli. Na kikubwa ambacho kinasemekana ni dharau. Hatari.
Kwamba yule mwanamke alikuwa anataka kumtoka kichwani.
Akawa anajikuta hivi na hivi ma connection kama yote. Sasa huwezi jua ndugu yangu, ya kwenye familia ndugu yangu kila mtu anaga anabaki na ya kwake. Sasa bana mimi niwachane, kwa nini umeachana na mke wako? Nadharau nyingi sana huyo. Lakini mwanamke pia akija kuelezea anaelezea vitu vyake fact. Kwa hiyo inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo mambo ya ndoa ni kazi, kuacha tu kama alivyo ndugu yangu.
Mkiasa kwamba Lukamba da, haya bwana. Roho imeniuma. Wanaume bwana na wanawake. Kwa sababu kwamba Lukamba, bora umesema ukweli, maana nilitaka kusema ukiwa na hela utasifiwa hata kama hujafanya.
Kwa hiyo Cecy anasifiwa kwa sababu ana pesa hata kama afanye.
Wenda hata afanye.
Okay.
Tayari.